Ni miongoni mwa taifa ambalo limejitambulisha vizuri sana kisoka barani Afrika, Angola.
Yeah.
Na Yanga wanakwenda kucheza na Wiliete Benguela, sio timu kubwa sana barani Afrika, lakini unadhani tu kuwepo Angola, uwepo wa taifa kama Angola, timu hii kutokea pale inaweza kuwa threat kwa namna gani? Yani inaweza kutishia kwa namna gani?
Unajua Wiliete sio timu yenye mafanikio makubwa kwenye bara la Afrika wala sio timu ambayo ina wachezaji ambao ina profile kubwa kuliko Young Africans, lakini wanatoka kwenye taifa la kisoka, yaani wanatoka kwenye taifa ambalo wachezaji wake wengi wanakuwa wameandaliwa vizuri, wamekuwa kwenye msingi fulani ambao unaweza kuwafanya wawe na stability ya kucheza dhidi ya mpinzani yoyote. Tuliona Petro Atletico mara nyingi tunaona sana kwenye michuano ya kimataifa eh. Lakini kuna mwaka jana tuliona Bravos the Marquis ambao walikuwa kwenye kundi moja na Simba, sio timu kubwa pia kwenye taifa la Angola ambao ni timu shindani sana, labda tuseme ni timu ambayo labda ina mafanikio makubwa kwenye bara la Afrika, hapana.
Kombe la shirikisho.
Lakini uliona kwenye game ya kwanza shida ambayo waliwapa Simba, koja kwenye game ya pili Simba shida ambayo pia aliwapa Simba, pamoja na kwamba Simba alifanikiwa kuvuna alama kwenye hizo big game, lakini hakuna alama ambayo waliichukua kirahisi uwanjani kutokana na commitment ya wale wachezaji, spidi, pasi za haraka haraka, yani ni timu ambayo ilikuwa imeimarika vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa ukifanya mistake kidogo rahisi kukufunga. Hata game ya Yanga ya Simba kama unakumbuka, kipindi cha pili ifika wakati yani hata Simba wenyewe mpaka mechi inaisha kuamini kama wanaweza kushinda ile mechi ya hapa nyumbani kwa namna ambavyo wanacheza.
Ile ya hapa eh?
Sasa Bravos hawana tofauti kubwa sana na Wiliete Benguela ambao hao ukiwatazama nao ni timu ambayo haina mafanikio makubwa lakini kitimu ina uwezo wa kucheza vizuri, ila kwenye ubora bado haina wachezaji bora kama Young Africans. Ingawa ukitazama kwenye kucheza ni moja ya timu ambazo zinacheza mpira mzuri sana, pasi nyingi fupi fupi, movement za haraka kwenye kumshambulia. Wakishavuka mstari wa kati ni timu inaenda inashambulia kwa kasi sana. Sasa ile kasi ile ambayo wanayo kuanzia kwenye eneo la kiungo wao namba kwenye kuanzia kulia tuseme ikishatoka chini kwenda kwenye lango la mpinzani ni moja ya timu ambazo zinashambulia kwa kasi sana. Sasa ile kasi walionayo ndio ambayo inaweza kwenda kuwasumbua sana Young Africans kwenye kuzuia. Na hiki ndio kitu ambacho kinaweza kuwa ni silaha yao kubwa kuelekea kwenye huo mchezo.